Hii ndio ubingwa. Ubingwa anachukua hivi.
Magoli ya jioni kwenye zaidi ya mchezo mmoja, tafsiri yake ni nini?
Ndio maana timu kwa bingwa. Timu ikiwa bingwa mpaka mpira uishe ndio kapoteza. Lakini bila hivyo timu bingwa muda wowote na saa yote wanapata ushindi.
Mchezo wa pili kwa Elie Mpanzu, mchezaji wenu umemwonaje kwenye kile ambacho amekionyesha mchezo?
Yule anaitwa Nabii Elia. Nabii Elia. Yule ni mchezaji tishio Tanzania. Ameingia tishio Tanzania. Yule ni mchezaji mkubwa na Simba tumelamba dume na tutafurahi sana. Elie Mpanzu yule ni mashine mpya, habari ya mjini Elie Mpanzu.
Kwa namna gani mnaamini mmetengeneza pressure kubwa sana kwa wapinzani wenu ambao kesho wanacheza?
Mambo ya kesho yote yenyewe sisi hapa tunavyosema kwamba mabwana sisi tunachoangalia mechi zetu, tunatoka hapa tunakwenda Singida na Singida atapigwa pia dakika za jioni, atapigwa dakika za jioni Singida.
Mbio za ubingwa, laiti mngepoteza mchezo wa leo, mbio za ubingwa zingekuwa ngumu sana kwa
Ubingwa mwaka huu Simba ni wake, hata kama angepoteza Simba ni bingwa tu. Ndio maana hii Simba mwaka huu ni bingwa. Hakuna mtu akutuzuia tusichukue ubingwa. Hakuna. Hakuna mtu akutuzuia tusichukue ubingwa.
Lakini wapinzani wanasema mnashinda hadi kwa penalty, hadi refa.
Sasa kama mtu kacheza rafu kashika, wewe sio penalty.
Wanasema penalty zimekuwa nyingi sana.
Sasa wamecheza rafu. Watu wamecheza rafu, watu kacheza rafu weki penalty. Hata kama refa angekuwa engineer Hersi asingeweka penalty. Ally Kamwe ndio refa penalty haweki. Wewe ndio refa huweki penalty. Hii ndio Simba, hii ni bingwa na mwaka huu Simba ni bingwa.
Wanasema kuna mazingira mnatengenezewa.
Hakuna mazingira ya kutengenezewa. Huu ni timu bingwa, timu bingwa inashinda kwa dakika zozote na muda wowote, timu bingwa inashinda. Na nasema vipi refa hata akae nani pale Engineer Hersi au JSM mwenyewe tajiri. Lakini sio tajiri kumshinda Mohamed. Mohamed ndio tajiri mkubwa duniani Tanzania. Mohamed Dewji tajiri kubwa. Mtu mwenye hela nyingi Tanzania, Mohamed Dewji ametuletea furaha. Ametuletea furaha, tunashukuru.
Kwa hiyo hii ndio mnataka kusema ni kwamba tajiri amerejea.
Bingwa tajiri sisi tunafurahi, ubaya ubwela. Ubaya ubwela ndio huu. Huu ndio ubaya ubwela.
JKT walikuwa siku ya leo wamewafanya ni kama tumbo joto muda wote.
JKT hawakutaka kufunguka. JKT hawakutaka kufunguka. Kama JKT wangefunguka wangekula tano kama nani kama Kagera. Lakini JKT hawakutaka kufunguka, ndio faida yake ndio ile, wameshika mpira watu wameka penalti, tumepata pointi 3, sisi tunashukuru, tumefurahi.
Mashabiki wa Simba ni kama hivi hakumkubali Jean Charles Ahoua, lakini takwimu zake zinawahukumu. Una lipi la kuambia na Simba wenzako kuhusiana na shujaa wa mechi ya leo Jean Charles Ahoua?
Achaza wao kwa mchezaji yule. Na ile na kocha alichelewa kumchezesha, yule angemaliza toka kipindi cha kwanza, Charles Ahoua sasa kwa tuna goli mbili watu sio vinga huku. Lakini sisi tunashukuru. Sisi tunashukuru tumepata ushindi, tunafurahi. Na tunaambia nani huyu? Singida Black Star kule kule kwake anaenda kupigika. Sisi tunamaliza mwaka tukua tuko kileleni.
Mnataka kula sikukuu kileleni,
Na?
mnataka kumaliza mwaka mkiwa kileleni na sikukuu kileleni.
Sikukuu tushaka kileleni. Na mwaka pia tutaufunga tukiwa kileleni.
Jeuri mnaitoa wapi jeuri?
Jeuri timu nzuri. Elie Mpanzu, Nabii Elia anatuletea furaha. Mavambo anatuletea furaha. Simba kwa kifupi, Simba ni timu bora Tanzania na Afrika sasa hivi Simba ni bora.
Vipi Mutale bado aendelee kupewa muda?
Bwana huyo ni mchezaji wangu, siwezi kumsema kwa ubaya, lakini tuachie wenyewe viongozi wameona, watajua wafanye nini. Asante.
Bana, mashabiki wa Simba hao wakiendelea kuenjoy baada ya kupata ushindi na wa point kadhaa, kwa maana anasema wengine akisema wamebebwa, wengine ndio hivyo, lakini unaona kwa kiasi gani ambacho mambo yamekuwa mazito kabisa. Yes, kama ukaona kwa kiasi gani ambacho kimekuwa hivi.
Ubaya ubwela. Tumeonyesha ubaya ubwela.
Mpaka mwishoni kabisa ikakosa umakini tukapoteza. Lakini kama sisi kama mashabiki tumeridhika na kiwango cha timu yetu, tutaendelea kuisapoti popote itakapokuwa. Tunaamini siku nyingine tutafanya vizuri zaidi ya leo.
Kwa licha ya kupoteza, lakini mnajivunia timu yenu.
Tunajivunia timu yetu, bado ni best. Iko vizuri.
Pengine ulitegemea mambo yangekuwaje nje ya hiki ambacho kimetokea kwa maana ya ushindi wa bao 1 kwa Simba?
Kila mtu anapokuja uwanjani anategemea matokeo. Yaani sisi binafsi tulijipanga kushinda. Tulijipanga kushinda, lakini haijawa bahati upande wetu, tumepoteza, lakini still tunaamini kwenye timu yetu, tunaamini siku nyingine tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani.
Haya.
Naam, kama ambavyo wanatazama mashabiki wa Simba wakiwa na vibe lao, lakini kubwa kuna akisema amebebwa. Yes. Mashabiki wa Simba Sports Club, mzee wa pasi milioni yuko pale wakizungumza kwamba bebwa. Baba, mambo vipi?
Good, how are you? It's my first time watching a game in Tanzania and I'm excited. I love the hype.
Umeenjoy kabisa.
Huh?
Did you enjoy the game?
Yeah. Wait. You can record me and ask me.
Did you enjoy the game?
Yeah, I did. It's my first time watching a game in Tanzania and I love the hype.